Mpenzi msikilizaji, tunakuomba simama na kituo hiki kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 0124 0124 50 85 21 78 00. Yani paybill number ni 625625, account number ni 0124 50 85 21 78 00 au till number ni 456 1468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Tumemla ng'ombe mzima, asalia hapa hivi, hapo kwenye mkia ndio kuna mafuta yake sasa, ambapo moja kwa moja kwenye tovuti ya kwetu ni cantona.digital. Pale unaweza enda pale ukatagusana nasi na katika maeneo yote majukwaa ambayo unaweza kutupata kwa njia ambayo inapendeza. Sasa msikilizaji, katika hatua hii kwamba usikate tamaa. Chemsha bongo ya siku ya leo, usikate tamaa. Kila mtu unayemuona leo hii amepiga hatua kwenye maisha yake. Kuna siku waliwahi kukata tamaa. Kuna siku waliwahi kukata tamaa. Si hata kukata tamaa mara moja. Aliwahi kukata tamaa. Kila mtu unayemuona amepiga hatua kwenye maisha yake, kuna kipindi ambacho alipitia hali ya kutaka kukata tamaa. Kuna siku aliwahi kutaka kukata tamaa. Narejelea hapo ndio uelewe kwamba hakutaka kukata tu tamaa mara moja, alitaka kukata tamaa. Ya, kuna watu leo ukiwaona unaweza kudhani kuwa kila siku wao wanashinda tu. Watu huwa washindi tu. Hapana. Ukiwakaribia ndio utajua kuna wakati walitamani waishie njiani na wasiendelee mbele. Kwa sababu ya ile vita ambao wamepigwa, kwa sababu ya ile changamoto ambao wamekumbana nayo. Mtu anaona kwamba hakuna kuendelea mbele. Chochote unachokipitia leo, chochote unachokipitia leo, hata kama kinakupa maumivu namna gani, kila ambacho unapitia leo msikilizaji, kila ambacho utakumbana nacho leo msikilizaji, usikubali kuhitimisha kuwa umefika mwisho na hakuna tumaini tena. Yaani usijifikishe mahali ukasema kwamba hapa hakuna kutoboa, hapa pambana mpaka dakika ya mwisho, pambana hadi dakika ya mwisho, ya zungumza hadi dakika ya mwisho, onyesha tabasamu hata kama ndani kwa ndani unapitia madhila. Yaani mimi neno hili linaponikujia, mama yangu alipambana mpaka dakika ya mwisho. Yaani hata alicheka na watu dakika za mwisho, anacheka na watu kwenye simu, anazungumza na wao. Hata wanapoambiwa baada ya masaa mawili, unajua mama yuko, watu wanashangaa aje, ya aje. Mfano mimi nilizungumza naye masaa ya saa 11 siku ya kukaribia akielekea kwenye umauti wake, saa 11 jioni, zungumza naye kwenye simu. Kuna watu ambao wanapambana, yani hawezi kujionyesha kwamba ndio mwisho, yani sasa ndio tumaini limekwisha. Wewe tu kidogo tu umechunwa kidogo, unataka kulia mji mzima, mji mzima unalia. Kuna watu wanapambana ndani kwa ndani na mambo mengi yanawakumba na wanavumilia, wanajikaza wakijua baada ya hii kuna kesho, baada ya hii kuna ushindi. Yani mtu anapambana dakika hadi dakika ya mwisho, mpambanaji. Ukisikia mtu anasema wewe huyo ni mpambanaji, kuna vitu ambavyo vingemwangusha havimwangushi. Ya, kuna vitu ambavyo mitego imetegwa. Yani we unaona mitego imetegwa, wamekinga kila kona, ndio give up. Wanapata you don't give up. Ya, wewe utafunika barabara hii, nitapita barabara hii ingine. Ya, utakanyagia hapa hii kwa sababu ndio sasa ndio mateso sasa hapo. Na unapata kwamba wale walivyokuwa wanazidi kuteswa wana wa Israeli, walivyokuwa wanazidi kuwatesa ndio walikuwa wanazidi kunona.
Walipokuwa wanazidi kuonesha kwamba haiwezekani, walikuwa wanazidi kunawiri. Yaani wewe hujaona watu wanateswa na ule ambaye anawatesa, yani anafikiria kwamba sasa ninafinya hapa namna hii. Akifinya namna hii anapata kwamba you are doing nothing there jamani, unasumbuka bure. Ya, kwa sababu gani? Ndani yako umejenga resilience fulani ya kustahimili magumu. Ya, hauwezi kuingia kwenye mji useme sasa hey, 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 hey. Aje, unajua kwamba baada ya mateso haya kuna kuingia kwenye baraka, kwenye hatima. Ya, kuna wengi wanatarajia utashindwa, ila Mungu amejiandaa kusaidia kushinda. Ya, kuna wengi wamejiandaa wakijua kwamba utashindwa. Ya, kwa sababu wameweka mitego, mitego kila kona, mitego, mitego. Huko Kenya kuna mtu ambaye alikuwa anasema tumeweka mitego, hakuna penye atapita. Sasa jamaa ako ndani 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 ndani. Na waliokuwa wanasema wameweka mitego ndio wako nje kabisa, wako nje kabisa, wanapigia kengele nje huko, wakipiga nduru, wakilia. Waliokuwa wanasema tumeweka mitego, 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 serikali ni ya siasa. Sasa wako nje, waliokuwa wanasema wanamwekea mitego wako ndani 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 ndani. Ndani ndani, anafungwa kwa shingo taulo ya kukula na foka, anakula na foka, anakula na foka, anakula na foka. Na walikuwa wanasema tumeweka mitego round hii. Huwezi kuwa umehangaisha sijui serikali sijui gani, sijui walikuwa wanasema sijui serikali ya Moi, umekuja umehangaisha serikali ya Kibaki, sijui nusu mkeka, sijui nusu boflo, tena umekuja hapa kwa handshake ati hii tumeweka mitego, mitego, mitego. Sasa waliokusema wanasema tumeweka mitego ndio ako ndani ndani ndani, anakaa kwa meza akikula na fork, na fork pole pole, na fork pole pole, akikula na fork. Ya, yani kwa sababu amejenga ile resilience ya kujua kwamba vile anaweza kumanuva na kuishi. Ya, sasa kuna watu ambao unakata tamaa dakika za mwisho. Ya, wakati ambapo unataka kuinuliwa ndio unakata tamaa jamani. Wakati ambapo karibu ufikie kwenye hatima ndio unakata tamaa jamani. Ya, wakati ambapo yani kwa sababu uliambiwa unakubaliana na hali bwana, unakuwa mpambanaji. Kuna wengi ambao wanatarajia kuwa ndio utakuwa mwisho wako. Ya, wacha kuhesabia hata masaa. Ya, wanaona kwamba hakuna ndio mwisho wako. Ila Mungu anajiandaa kukufungulia ukurasa mpya. Mbona unakata tamaa? Kuna watu wanapitia magumu kama ya kwako leo. Ya, nao ni wapambanaji na watashinda. Nawe jiunge na kundi la washindi. Wacha kusema kwamba kwa sababu ulifukuzwa ile kazi unakaa unasema kuba imara bwana, basundula busi, kweli kwari muibavu kuko be mucho, se kwagendera ziatanuka. We acha yo ufala bwana. We ni mpambanaji, amka, anza kupiga mahesabu vile utabaki, unaanza kujenga taswira fulani kwa kusema kwamba ulinifungia pale na hapa hivi Mungu anafungua barabara. Ulinionyesha pale madharau, hapa Mungu anazidi kuniinua. Ya, yani wacha maneno, vitu vifanye kazi. Ya, wakati ambapo unakubali maneno, basi unaruhusu kwanza mpango wa Mungu kuondoka kabisa. The moment unakubali ile, inaonekana kwamba wale walikuwa na nguvu, ndio maana unaumia kwenye mawazo. Badala ya kuumia, wadhihirishie kwamba kuna Mungu ambaye anainua watu kutoka chini mavuvini na kuwakalisha na wakuu. Ni swala la muda. Every time unakuwa na ile mind ya namna hiyo, na kuambia kwamba hakuna kitu kitakushinda dunia hii. Hakuna. Ya? Kila kitu utakuwa unakiweka down, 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 down. Kila kitu 10 nil, 10 nil, 10 nil. Walikuwa wanafikiri kwamba watakupiga miereka, unapata kwamba unainuka. Ya? Wana wa Israeli walikuwa wanatembea au kuwa wananunua nguo, lakini nguo zao hazikuraruka. Just imagine. Ya? Hiyo miaka walikuwa wanazunguka kwenye nini wakielekea. Hakuna wakati ambapo wakiwa kule walikula matikiti maji ya Farao, ya kule Goshen. Wakitoka kule wakielekea na safari, walikula mana na maji na pigwa tu hivyo wanakunywa. Walipofika katika nchi ya Canaan, wakungojea ati waletewe mana ama sijui nini. Waliokuwa wanafikiria kurudi kule maeneo ya tikiti maji ya Goshen walikufa, wakufika. Wazee wale waliofika unawajua walifika. Na walipofika wale wazee na vizazi viliozaliwa barabarani wakafika, walilima. Hawakusubiria samana Mungu ataangusha. Kuna sehemu ambayo lazima utafanya, na ndio sehemu ambayo lazima uweze kuwajibikia, kwa sababu huwezi fikiria kwamba kitu ambacho unataka kiko mbinguni, Mungu alishakirelease kiko na watu hapa chini. Wewe ni kuchukua tu hatua.
Na kujituma. Ndio maana nasema kufanya na kufanya na kufanya. Yaani fanya paka uonekane wewe kuna wazimu fulani ako kwenye mji. Huyo wazimu, huyo wazimu anafanya nini? Ya, hata Nuhu aliitwa wazimu, lakini alikuwa anajua kitu anafanya. Mungu akikupatia mawazo ya kufanya kitu, fanya wakuite wazimu, lakini wazimu ambaye anajua anaelekea wapi. Wakati ambapo utafika katika ule mji ambao ni wa Canaan, utaangalia nyuma na kusema kweli, kama sio Mungu, Israeli na aseme sasa. Na hiyo ndio ni chuma hunoa chuma ya siku ya leo.